Oh, today mimi ni mwalimu, daktari pia, alafu mambo ni kusaidiana. Na kabla muendelee, kuna hiyo kidude hapo ya YouTube inaitagwo subscribe. Guza tu kidogo tap. Alafu chape sosa ya like kidogo tu, na unatumia ingine inaitwa share. Ni free. Very free, very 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 free my friend, very free. Okay, sasa leo tunaongelea kuhusu, kuna watu wameuliza maswali kadhaa wa kadhaa hapa, wanataka wajibiwe na daktari. Daktari sasa ni mimi Mungas, Dr. Mungas. Lakini si maswali ya hospitali. Maswali ya hospitali utapeleka huko kwa MOH. MOH. Hii ni maswali ya kawaida general. Hii inatu affect sisi kama raia wa kawaida. Sasa swali ya kwanza ni what's worse than raining cats and dogs? Hii swali imeulizwa na Jokofoyo. Jokofoyo anauliza what's worse than raining cats and dogs? Ni nini mbaya kuliko kunyesha ubwa na paka? Hiyo si kitu mbaya sana, ubwa na paka. The worst thing is raining blows and kicks. Blows and kicks. Hiyo ndo mbaya zaidi. Wanaofahamu kuwa hakuna kitu baya kunyeshewa magumi na mateke. Unajua ikiwa unachapa mtu mateke za uso zinakaa makofi. That's worse. Kitu ya kwanza kukula inakuwa burgasha. Buragasha. Hakuna nikuongezee tu maji. Unajua maji kwanza, hawa watu wa Western maji ni shida. Juu lazima isindikishwe na uga kidogo. So raining blows and kicks, that's the worst thing. Swali ya pili inauliza what's the lunch meat that tastes like hot dogs? Surwa. Hii swali imeulizwa na Felolo. Felolo. What's the lunch meat that tastes like hot dogs? Pole sana kwa sababu mimi sijai kula ubwa moto, sijai kula ubwa moto. Hiyo hiyo jiulize mwenyewe. Tutaenda kwa next question. Next question. Inaulizwa na Stalistika, Stalistika kutoka Sigogo, kijiji cha Sigogo. Anauliza hivi, niko na milioni 3 kwa mind, banki wamekataa ni transfer iende kwa account. Stalistika, naweza kuambia fungua banki yako kwa mahori au kwa moyo wako au kwa filigisi ndani yako, siko kwa mind. Fungua banki kwa mahori au filigisi, hizo ziko ndani ya mwili. Kwa hivyo tuende polepole. Swali ya nne, anajiita Nyakirario. Nyakirario anauliza my teacher alipunish kwa kukataa kusoma kwa blackboard. Swali alikuwa anaambiwa asome ni ati our teacher is handsome na uso yake haiambatani. Mwalimu wangu alinipunish kwa sababu nikataa kusoma our teacher is handsome na swali ya uso yake haiambatani kulingana na hiyo picha yake. Nyakirario uko on the right. Hiyo ni kudanganya hata Mungu. Uso yake haiambatani kabisa. Hapo umesema ukweli mtupu Brasile, hapo na kuunga mkono. Hiyo punishment anafaa tuende tumpunish yeye mwenyewe mwenyewe. Kwa sababu uso yake na handsome zinapelekana opposite, direct opposite of the other one. Haya, kuna swali lingine hapa imeulizwa na mtu anaitwa Mtunguyas. Mtunguyas anauliza hivi, nimeshindwa na life, sijalipa nyumba miezi 5. Pole, mi sijalipa sita. Okay, sina kazi, hata mi niko na kazi ya kutafuta kazi. Okay, nimelemewa kabisa hadi nimekosa tumaini, hadi nimekosa tumaini. Mtunguyas, pole kwa kosa tumaini. Naweza kuadvise ukikosa tumaini ujaribu tumatubo. Tumatubo at least cheaper.
Ni cheaper kuliko hii ingine, majua matumbo, maini. Maini hata ishibishi, shibishi na inaisha haraka. Jaribu tu matumbo au ingine inaitwa ukwato. Kwato, tunazita kwato. Kwato. Au figisi na mahori. Sasa hiyo ndio mwisho wa maswali. Hiyo ingine tutaifanya next time. Sasa tunamalizia na tafakari ya shosho. Tafakari ya shosho. Kijana amemuuliza baba yake, "Daddy, kwa nini unatupaga sigara umebakisha kwa besheni ya maji?" Babake anamwambia, "Si ndio mzuri ipoe, isichome nyumba. Kwani ulikuwa unatakaje?" Mtoto anamwambia, "Daddy, unajua usirudi kutupa kwa maji. Wakati ninaenda kuwasha kama uwako inasumbua." Tafakari hayo.